Njombe tumebahatika, tumepata mbunge machachari, mbunge makini, binti mdogo, binti mwenye jeuri, Sigrada Mligo, mbunge wa viwango.
Wao wanaenda taratibu, watasababisha mambo jamani.
Ninajiuliza, huyu ni mbunge wa wananchi au ni mbunge wa Chama cha Mapinduzi? Angekuwa ni mbunge wa watu, basi angewasemea watu. Leo watu wanalalamika, leo watu wanateseka, michango shuleni imekuwa mikubwa, hakuna wa kuwatetea. Sigrada, wewe ndio kimbilio lao. Wametuambia elimu bure, lakini hakuna elimu bure. Wazazi hawa bado wanachanga, wanateseka. Wameambiwa wakienda hospitali wazazi wale wa mama wenye ujauzito hawatalipia, leo wanalipia. Unakwenda bungeni kapige kelele, nenda kazungumze. Mlisema kina mama wajawazito ni bure, lakini wanalipa. Walisema watoto chini ya miaka 5 huduma za afya ni bure, leo wanalipa. Kawaambie, kapige kelele ili watu hawa wapate sauti ya kusemewa. Leo ukienda hospitali ya mkoa wanasema hospitali ya rufaa. Leo ukienda pale hakuna wagonjwa, lakini ukienda hospitali ya Ikonda wagonjwa wamejaa, wamefurika. Unajiuliza shida nini pale? Ndugu yangu Sigrada, ukienda mgonjwa pale rufaa, kabla ya yoyote wanakwambia kumuona daktari ni shilingi 10,000. Sasa unajiuliza, mgonjwa ambaye hana kipato cha 10,000, huyu mgonjwa akimlipa daktari 10,000, je, matibabu ataweza? Sasa haya ndiyo mambo ambayo tunakwenda kujiuliza. Serikali ya CCM ni kitu gani inatoa huduma kwa wananchi? Kwa sababu kila kitu ndani ya taifa hili ni biashara. Maji biashara, umeme biashara, afya biashara, kila kitu ni biashara. Ninaongea kwa kusikitika kwa sababu ndio mambo ambayo yanatugusa kila siku tukiamka. Leo hii watu wanateseka, watu wa Wemba wako pale wamepiga kelele baada ya ndugu yangu Sagasaga anazungumzia barabara ya Itoni Lusitu. Leo watu hawa wa Itoni Lusitu Ludewa wanawaza mvua ikinyesha basi kule ni mandaki, barabara haitapitika, magari hayatakuwepo. Tafsiri yake wananchi wa Ludewa ambao watapata referral kwenda hospitali kule watafia njiani. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya barabara kutopitika. Tunataka uende ukapige kelele kabla mvua haijaanza, barabara hiyo ianze kurekebishwa ili watu wapate. Tunazungumza kwa sababu tunaumia, kwa sababu ukiona mwenzio anaumia na wewe tia zako nini? Tia maji, ipo siku na wewe utakumbwa. Leo halmashauri imeharibika. Leo halmashauri badala ya kubuni vyanzo vya mapato, leo wanachukua kila siku wanachukua ushuru. Hakuna wa kuwasemea, wa kuwasemea ni wewe. Nenda kapige kelele, nenda kasema. Usimwogope mwanadamu, muogope Mungu, kasimame katika haki. Kapige kelele kwa niaba ya watu, usiogope.
Nenda kwa Zungu mwambie natoa shilingi ili wananchi wa Njombe waokolewe. Tunarudia tena, wewe ndiyo Daudi, nenda kawasemee watu hao. Usiogope kusema, kazungumze ili watu wajue. Tuna shida na maji, tuna shida na maji, tuna shida na barabara, hakuna wa kusema. Wewe mwenyewe umeona. Tuna wabunge wa viti maalum wa Chama cha Mapinduzi. Mimi sijawahi kumuona hata siku moja anaitisha mkutano. Nenda ukawe sauti ya wanyonge. Nenda katusamee, nenda katusamee, na sisi kama viongozi wa vyama tutaunga mkono, tutakwambia. Hapa mjini kuna kasumba, maeneo mengi yaliyo ya wazi wameuza, maeneo yaliyopangwa kwa ajili ya shule yameuzwa, lakini kwa sababu ni wao wao wanateteana. Sisi tutakupa siri, eneo gani lilikuwa limepangwa kwa ajili ya zahanati wameuza, pambana nalo. Hatuwezi kukubali, lazima tufike mahali tutiane adabu. Kawatetee watu ili siku ukifa malaika mbinguni na jeshi wakupokee ukakae sehemu iliyo salama. Na kufahamu kwamba una uwezo wa kujenga hoja, una uwezo wa kupambana. Lakini juzi nimekusikia ukiwa umesha hapa unatoka nje unaulizwa na waandishi wa habari kwamba unausikiaje, unajisikiaje kuwa mbunge, ukasema hujisikii raha kwa sababu kuna Watanzania mioyo yao inavuja damu. Angekuwa ni mtu ambaye anathamini cheo, hathamini utu wa watu, haya maneno usingesema. Lakini ulisema kwa sababu unajua mateso wanayopata watu. Unajua kuna watu wako ndani mpaka sasa. Sagasaga ndugu yangu mwenezi wangu amekaa siku 12 jela. Katibu wangu wa mkoa mpaka sasa yuko ndani, na wengine wengi bado wako ndani. Tunasema Mungu wetu ni mwema na Mungu wetu hachoki, yeye yuko pamoja nasi kutupigania mpaka siku ya mwisho. Narudia tena, hujawa mbunge, hujawa wewe ubunge wa kwako, narudia tena ni ubunge wa sisi sote. Tunaomba usizime simu, usilete kiburi kama cha mwenzio kuwa hapokei simu. Wewe weka simu hewani. Mimi Deo ni rafiki yangu, na wakati ule mimi ndio mkuu wa kampeni manager wake, lakini ninamjua yeye. Badala ya kutuletea maji anatuletea sisi kombe la draft. Hivi wananchi wa Njombe wanataka draft, wanataka maji? Anaweka ushindani eti watu wacheze draft awalipe mbuzi. Hivi kweli? Tunataka kiongozi mwenye hofu ya Mungu, kiongozi unayekwenda kuwatetea watu. Tunataka hiyo. Kapige kelele habari ya afya, kumwambia kumuona daktari ni shilingi 10,000, haiwezekani. Madaktari wamesoma kwa pesa zetu, wamesoma vyuo vikuu kwa pesa zetu, hatuna haja ya kuwapa shilingi 10,000 kwa ajili ya kuwaona, haiwezekani. Tunataka tukienda hospitali tuingie moja kwa moja kumuona daktari bila chaji yoyote. Chaji tukalipe kwenye dawa, sio kumuona daktari. Wapendwa wa Mungu, naomba nimalize kwa kusema na kuomba Sigrada, kapige kelele bungeni. Ni bora ukafa ukawa umesimama, lakini usipige magoti kwa sababu wanakupa hela, haitakusaidia popote. Basi katibu wangu, mimi nakushukuru sana. Naamini Mungu ni mwema, tutaendelea kupambana.
Kwa wazee shikamoni, vijana mambo, bodaboda mambo, mama ntilie mpo? Asante sana. Niombe kwanza kujitambulisha kwa majina, naitwa Ali Mhagama maarufu kama Dr. Sagasaga, daktari wa mafisadi mkoa wa Njombe. Mimi ni katibu mwenezi wa chama cha ACT Wazalendo. Nimekuja hapa kwa maksudi, nikitoka kitandani toka uchaguzi umepita, nafikiri mnajua iliyotokea. Kwa hiyo mimi nashinda nalala tu. Niombe nitasema maneno kama sehemu tatu. Niombe niwatambulishe kwenu Sigrada kwa walio wasiomfahamu. Mimi naweza nikawa ni mtu mmoja ya watu wanaomfahamu zaidi Sigrada, wakinitangulia wazazi wake.
Jambo la kwanza, tupende sana kuwashukuru wazazi waliomlea na kumzaa kumleta duniani, wazazi wa Sigrada. 2014 nikiwa mwenyekiti wa Chadema kata ya mjini na mwenyekiti wa Chadema jimbo la Njombe mjini ikiitwa Njombe Kusini, kwenye mikutano yetu ikiwa inaendelea, tulimpokea Sigrada kama kijana jasiri anayejitambulisha kwamba ni mazao ya baadaye ya Watanzania. Tulifanya naye mikutano miwili. Tukiwa Chadema tulikuwa na utaratibu wa kutambua vipaji. Mkimaliza mkutano mnaruhusu maswali. Maswali baada ya mikutano tuliyokuta kwa huyu binti yalitutambulisha kama jimbo tunayo hazina kwenye jimbo hili. Mkutano uliofuata nikamwambia Obadia Choga aliyekuwa katibu wangu, mkutano huu mruhusu binti fulani azungumzie matatizo ya wananchi. Alizungumza, alivyoshuka nikasema mwakani tuna uchaguzi, Choga weka hilo jina pembeni, viti maalum. Yeye alikuwa hajajua kabisa. 2015 uchaguzi ulivyofika tukampata jimbo Chadema haikujilaumu, wananchi walipata fursa kubwa sana na faida ya Sigrada. Ndo hapo nyota ya Sigrada ilitambulika. Alikuwa anatembea mguu kwa mguu bila baskeli. Mnaangalia liganga la ndefu kule, akina mama alikuwa wananyanyaswa kila siku, amefika pale. Alitembea mguu kwa mguu kuangalia matatizo ya wananjombe yanaweza kupata ufumbuzi. Kwa hiyo mnavyoona maji yanayopata ufumbuzi saizi Njombe mjini, barabara na mambo mengine, ni jitihada za Sigrada na madiwani wengine ambao wamepita hapa, Mheshimiwa Katibu na kina Mtamike. Haya ndiyo matunda, lakini walio wengi hawawezi kuzungumzia hivyo. Ndugu zangu wana Njombe, ni kweli tumepata bahati kubwa sana, lakini mimi nitaomba nizungumze mambo machache. Jambo la kwanza, Mheshimiwa Sigrada, sisi tunakupongeza sana sisi wana Njombe. Nchi imekuona, umepita katika wakati mgumu sana, na wenzangu wamezungumza, sitaki nizungumze huko. Lakini niombe niseme, siasa haina rafiki wa kudumu. Siasa haina adui wa kudumu wala rafiki wa kudumu. Wakati kila jimbo linataka ujenge, tafuta jimbo moja, tumia nguvu kubwa sana kulijenga. Najua kila mwenye watataka, lakini tafuta jimbo moja lielekeze nguvu zaidi. Sisemi usipeleke huko, kwa sababu hatujui kesho yetu. Watetee wote na kuwasaidia, lakini umri wako ni mdogo, bado una zaidi ya miaka 40 kufanya siasa. Ulitafute jimbo moja, peleka nguvu kubwa sana huko. Hilo la kwanza. Jambo la pili ni kuombe kwa mkoa wa Njombe, lishia kidogo, katusaidie kutetea madini ya Njombe. Wilaya zote madini ya Njombe iwe sauti. Sisi watu wa Njombe tunataka kuona manufaa yako Mheshimiwa Mbunge kwa upande wa madini. La pili linalofuata lingine, miundombinu. Barabara ya kwenda Ludewa toka amekufa Filikunjombe na Magufuli imesahaulika. Mimi kama mtu wa Njombe, kama mwenezi wa chama, mimi kama mlezi wako wa kisiasa, ninakuomba kasimame kidete, mwakani barabara itoke. Lakini kwa wafanyabiashara wana kero nyingi sana, wapitie, waangalie changamoto zao, uwasemee kwa hapa Njombe. Tukuombe sana Mheshimiwa mbunge wetu, ukawe sauti yetu. Hawa wanaoshangilia wote,
Hawajapenda kuwa mbunge, ila wanajua wamepata sauti yao, wamepata mtu sahihi wa kuwasemea shida zao, wa kukimbilia, wakikukimbilia uwapokee. Niwashukuru sana wazazi wa Sigrada kwa moyo mzuri, na nimepeleleza, nimejiridhisha ni kizazi kizuri chenye maadili na dini. Mwenyezi Mungu awajalie sana. Kwa hiyo mimi sio mzungumzaji mkubwa sana, niwashukuru waliofika kumpokea. Mimi kama mlezi, mimi kama mzazi nimefurahi. Angekuwa mtu mwingine singeweza kufika. Mnajua nimepitia changamoto kubwa sana kwenye uchaguzi, lakini kwa sababu ya Sigrada nikasema nakwenda kumwona mwanangu, tumshike mkono, ajue tupo hapa. Wewe sio mbunge wa Chaumma, ni mbunge wa wananchi. Asanteni sana.
Asante sana. Sio mbunge wa Chaumma, ni mbunge wa wananchi.
Mwanakondoo ameshinda. Waheshimiwa wananchi pamoja na meza kuu pamoja na viongozi wote wa mkoa wa Njombe, itifaki imezingatiwa. Ndugu zangu wana Njombe, kwa majina yangu naitwa Mwebrania Mwamlima, mratibu wa mkoa wa Songwe. Tumekuja kushiriki tukio maalum, ni tukio la kitaifa ndani ya Tanzania yetu. Wazungumzaji wengine wote wameelezea namna pekee ya uchaguzi ulivyokuwa, lakini wakaeleza ndani ya Chaumma tulikuwa na wagombea wengi, lakini Mungu ametupa nafasi kwenye mkoa wetu wa Njombe, kwenye kanda yetu ya Nyasa, tumepewa Sigrada peke yake ndani ya wabunge zaidi ya 100 na kitu. Mungu ametupa nafasi ya upendeleo. Amezungumza katibu wa mkoa wa Rukwa akasema Mungu alimtuma malaika akatangulia mbele ya Sigrada akafanya haya tunayoyaona leo. Nitamwelezea kidogo Sigrada ninayemjua mimi, kwa sababu sijaanza leo kumjua Sigrada. Naomba utulivu. Ukitaka kupata ujumbe, naomba utulivu kidogo. Waheshimiwa wananchi, Sigrada huyu nilikutana naye wakiwa na mtu mmoja anaitwa Alata Nganyagawa, tukimwalika kwenye mkutano wa kwanza kata ya Rujewa, wilaya ya Mbarali, tawi la Yanga. Alikuja akazungumza, nikamwelewa. Ndiye alikuwa binti pekee jasiri wa kusimama na kushika maiki akazungumza, mimi ni msomi mwanasheria na degree, nitasimama na wananchi, sitawaacha. Haya niliyaona. Baada ya muda mchache nikasikia Mheshimiwa Sigrada Mligo ni diwani wa viti maalum mkoa wa Njombe, na alisimama na alionyesha ndani ya udiwani wake na udhabiti na uongozi. Nikasema nyota njema huonekana asubuhi. Baada ya muda Sigrada huyu ninayemjua alichukua fomu ya ubunge kupambana na jimbo hili. Haikutosha, sijajua ni nini kilitokea, akanyamaza, akakubali kuwauza wengine bila kinyongo chochote. Mwaka uliofuata uchaguzi mwingine aliongoza kura za maoni, na akaongoza kura za maoni ndani ya ubunge wa viti maalum. Haikutosha kumpendekeza. Unaweza ukacheleweshwa kwenye nafasi yako. Kama Mungu alipanga utakuwa kiongozi, njia itapatikana kwa namna yoyote, na hili limetimia kwa dada yangu Sigrada. Ndugu zangu wananchi, kila mmoja wakati Sigrada anapita kwenye mapito magumu, nakumbuka kuna wakati alipita nusu ya watu kutoa uhai wake, akabeba akasafirishwa mpaka Dodoma. Kumbe Mungu alijua kilichomo ndani ya Sigrada. Watu walipambana kufika hatima ya Sigrada, Mungu akasimama hata kufa mpaka atakapokuwa mbunge Wa Jamhuri ya Muungano, na hili Mungu amelitimiza. Haya ni mambo machache. Mheshimiwa Sigrada ameonyesha uzalendo, kila mmoja anajua aliyoyafanya. Nitashindwa nieleze nianzie wapi. Hakuna kesi mkoa wa Songwe Sigrada hajakanyaga. Ukienda Tunduma bodaboda wanamjua, ukienda Tunduma mahakama za Tunduma wanajua Sigrada mchango wake. Njombe tunajua. Ndugu zangu wana Njombe, muda wetu sio rafiki sana. Sikiliza, uchaguzi umekwisha, tunaenda kujiandaa na uchaguzi mwingine. Wakati anaanza hapa, mnajua na sitaki kuelezea, jamaa waliingia kwenye gari yake, wakachukua mabango yake wakachana, wakatoboa mpaka gari yake. Walipotoboa gari yake wakaweka mabango ya chama chao, wakaweka mabango ya mgombea wao. Walitaka kuweka mikosi, Mungu akazuia, Mungu akazuia, Mungu akazuia. Na hakuzuia kwa bahati mbaya. Mungu aliangalia determination iliyoko kwa Sigrada. Mungu aliangalia dhamira ya Sigrada ni kuwatetea wananchi wa Tanzania wote. Mheshimiwa mbunge, Mheshimiwa mbunge, umma huu umeitika kwa ajili yako. Hawajatufuata sisi, wametambua kazi uliyoifanya. Kuna watoto wetu, kuna wazazi wetu wamepigwa risasi, wameondoka. Ninaomba wengine walikuwa wanasomesha watoto wao. Kama mheshimiwa mbunge utaliona, kaangalia wale ambao watoto wao wameuliwa, ukawakumbuke walau sare za shule watoto wao wapate kwenda shuleni tu. Hiyo itakuwa ni hazina kubwa kwenye uongozi wako na utakumbukwa. Ninakuomba mheshimiwa mbunge ukalikumbuke hili. Mheshimiwa mbunge, haya ni mambo ya msingi. Ziko familia zimejeruhiwa, ziko familia zimeumizwa. Ninaomba ukipata nafasi ndani ya muda upita kuwapa pole, watakumbuka hili. Kama ulivyoanza kulia bungeni, naomba ulie na wananjombe na Watanzania wote. Ndugu zangu, sikilizeni. Mimi nilikuwa ni diwani kata ya Itaka. Mimi nimeshinda na sijashinda kwa bahati mbaya. Wananchi waliniamini, na kama wananchi waliniamini, ikatokea mabomu ya kutosha, hawakunitangaza. Naomba nihakikishie, ambaye siku zote giza halijawahi kuishinda nuru. Siku zote uongo haustahimili. Haki huinua taifa, dhambi huliangamiza taifa. Niwaombe wananjombe, kwa umoja wetu na viongozi wetu, tukamuunge mkono mheshimiwa mbunge kwa roho moja, kwa nia moja, kwa maendeleo ya mkoa mzima wa Njombe. Baada ya kusema mambo haya, watu wa Njombe, niwaombe sana, niwaombe kwa namna yoyote ile, tuiunge Chaumma, tujitokeze kwa wingi, tumsindikize mheshimiwa mbunge wetu ambaye ameshinda. Tusiache kumwombea, kwa sababu kuto kumwombea hawa jamaa watapata nafasi. Tusiruhusu watu kuleta maneno ya kutukosanisha na kutufarakanisha na mbunge wetu, tukawadhibiti pasipo kuwaogopa. Baada ya kusema haya, ningeweza kusema mambo mengi sana, kwa sababu muda sio rafiki sana. Ningeweza kusababisha noma, maana mimi ni mtu wa kusababisha noma. Sihitaji niwasababishie noma mkatoka na mikuki hapa kutafutana na wana CCM. One love, nawapenda sana. Mungu awabariki sana. Asanteni sana.
Mligo kuwa mbunge katika bunge la 13 la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuwa mbunge wa viti maalum mkoa wa Njombe. Kama chama tunatambua kwamba wapo watu wengi ambao wangefaa kupata uteuzi huo, na hii ndio sababu tunazishukuru mamlaka za chama kwa kuona kwamba kwa wakati huu anayefaa zaidi au anayeweza kuwakilisha zaidi ni Mheshimiwa Sigrada. Lakini pia Chama mkoa wa Njombe tunatoa ahadi ya kutoa ushirikiano wa hali na mali kwa Mheshimiwa mbunge katika kutekeleza majukumu yake katika majukumu makubwa mawili. Moja, kumuongoza kwa miongozo yote ya chama kwa kadri tutakapokuwa tunaendelea kupokea maelekezo kutoka ofisi ya katibu mkuu wa chama. Lakini mbili, kuwa kiunganishi wa ofisi ya mbunge na wananchi. Kama chama kinachomsimamia mbunge, sisi chama cha umma, chama cha ukombozi wa umma mkoa wa Njombe, tutasimama kama kiunganishi wa wananchi na mbunge wakati wote, tukikusanya maoni, mawazo na mapendekezo ya wananchi kupitia idara yetu maalum kabisa ndani ya ofisi ya mkoa na ofisi za makatibu wa majimbo, ili kusudi Mheshimiwa mbunge aendelee kupata maelekezo na sauti zile ambazo zilikuwa hazisikiki kutoka kwa wananchi, aziongezee sauti, kwa kuwa yeye ni sauti ya wasio na sauti. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama ishara ya kumkabidhi majukumu Mheshimiwa mbunge, naomba sasa niinue meza yako ili uweze kufanya zoezi moja muhimu la kumkabidhi Mheshimiwa mbunge ishara ya kuanza majukumu rasmi ya ujenzi wa chama ndani ya mkoa wa Njombe, huku tukitambua wajibu wake pia wa kujenga chama ndani ya nchi ya Tanzania.
Tumepewa, yani tumepatiwa furaha kubwa na hatukutegemea, lakini Mwenyezi Mungu ndiye aliyeweza, ametuwezesha. Hivyo niseme na washukuru wote mliokuja kumpokea mbunge wetu, maana na mimi saizi huyu ni mbunge wetu, ni mbunge wangu, ni dada yangu, sasa nampa heshima ya kuwa ni mbunge. Hivyo niwashukuru sana, na fikiri hii safu hii hapa kwangu mgeni ni mwenyekiti. Mwenyekiti anajua, ila Mtamike, Sagasaga na wengine wanajua kazi tunayoifanya huko vijijini. Hivyo mapambano tuliyokuwa nayo yamezaa matunda. Na waomba wanachama, wananchi wote, sala zenu na maombi yenu yaende kwa mwanangu, dada yangu, ili tu aweze kufanya kazi kwa weledi, shetani asiweze kumwingilia. Hilo ni ombi la mimi kama mzazi. Sigrada nilishamkabidhi tarehe ngapi nimeshaisahau kwa rais yule, kwamba wazazi tumeshamtoa, tunawakabidhi akafanye kazi. Hivyo leo ndio tunaidhinisha sasa ameshaingia bungeni. Hivyo niwaombe sala zenu na maombi yenu. Ni binti aliyelelewa kwa maadili mazuri, mwaminifu, mwenye hofu ya Mungu. Ile familia ni familia ambayo inamwabudu Mungu kweli, hainaga tabia ile ya chenga chenga. Dada